Ni jukumu la kila mwananchi wa Tabora na Mtanzania kwa ujumla, si ndio jamani? Watu wengine wanafikiri kwamba usafi ni jukumu la serikali, kwamba hata eneo ambalo wewe linakuzunguka lazima serikali ije kufanyia usafi. Yapo maeneo ambayo ni kweli serikali inawajibika kufanya kwenye miundombinu ya umma ambayo wote tunaitumia, lakini maeneo yanayotuzunguka sisi, sheria inatuelekeza kwamba ni jukumu letu kufanya usafi. Sasa leo tukawa tumejipanga kwa pamoja tuje tukumbushane tu, kwa sababu hichi ambacho tumekifanya sio sisi kwamba ni jukumu letu. Ona kwamba leo viongozi wote hawa, msafara mzima, tumeacha majukumu yetu tukasema tuje tushirikiane na nyinyi tuwakumbushe, kwa sababu usafi ule umeanzia stendi moja kwa moja mpaka kwenye mto ambao tumemalizia Mto Kenge. Hivi kwa mazingira yale tukubaliane nyinyi na nyinyi, kama Jumaa tarehe 15 mnafanya, mazingira yale yangekuwa vile kweli? Semeni nyinyi wenyewe, yangekuwa vile tulivyokuta leo? Tutakapoanza kuchukua hatua mtu asije akalaumu, si ndio jamani? Kama nilivyowaambia, jukumu la usafi ni la kila mtu. Sasa sio mtu unakusanya takataka unakwenda kutupa kwenye mto. Mto Kenge, ule mto ni mkubwa na tunajua unapitisha maji. Kazi ya ule mto ni kupitisha maji ya mvua kipindi mvua inaponyesha. Sasa hivi tunaelekea kwenye kipindi cha masika. Mvua ikinyesha, madhara tutayapata sisi wenyewe kwa sababu mto utakuwa umejaa taka, maji yataenda wapi? Lakini tumeshuhudia leo kwenye ule mto tunavotoa uchafu pale, machupa yamewekwa haja ndogo ya kutosha tu. Yaani tungesema tunamimina pengine lingejaa pipa zima leo. Uongo kweli? Sasa hii si sawa jamani, wananchi wenzangu wa Tabora. Tabora ni manispaa. Tabora sio kijijini, Tabora ni manispaa, lazima tubadilike, si ndio jamani? Tuweke manispaa yetu katika hali ya usafi. Tumeambiwa kwamba faini mmezoea. Mkipigwa faini 50,000 mnasema tutalipa tu. Sasa itafika mahala mtu amefanya mara mbili mara tatu, basi afungwe hata miezi 3 ili akitoka awe na nidhamu, si ndio jamani? Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na hili nielekeze kwa viongozi pia wa soko hili ambalo tunasimamia. Tusioneane muhali. Sisi ndio wasimamizi wa soko. Mtu tumemkamata anatupa taka, tuchukue hatua kali. Mtueleze sisi viongozi kama nyinyi mnaoonea huruma, sisi tuchukue hatua. Kwa sababu hii haipendezi, hatuwezi kuwa tunaacha kazi kila siku tunakuja kufanya usafi hapa. Sasa maelekezo ya serikali tutakubaliana hapa. Kila mfanyabiashara kuanzia sasa awe na dustbin. Watakuja kukagua hapa wasimamizi, maafisa mazingira, maafisa afya watakuja ili kila mfanyabiashara mbele ya biashara yako tukute dustbin, ili tujue kweli wewe uendi kutupa taka kule, unatupa kwenye dustbin. Tutaweka pale container ambayo ikijaa dustbin katupa kwenye container. Alafu container ije ibebwe katupa kwenye dampo ambayo inatakiwa. Tarehe 1 tunapita kukagua.
Sisi tumelipokea vizuri na linapendeza sana, maana taka zinazagaa sana, kama sasa lambo, maboksi, makopo tunatumia kwenye maji na vinywaji vinakuwa vimezagaa sana. Kwa hilo wazo aliyetoa mheshimiwa ni zuri.
Kwa sababu kiongozi anaposhirikiana na sisi kutengeneza mazingira yawe safi sehemu yetu ya biashara, inatutia moyo.
Eneo la Mto Kenge lilikuwa chafu sana. Ni watu ambao walikuwa ni watu wa kwenda wanafanya kama ni choo, wanasaidia haja ndogo, lakini vile vile ilikuwa watu wanakojoa wanatupa takataka kwenye chupa.